Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaanza sura mpya, Suratu Yunus. Leo tuko kwenye Yunus, ni sura ya 10 kwa mpangilio wa sura za Qur'ani, eh? Sababu sura ya kwanza kwa mpangilio ni Al-Fatiha, ya pili Al-Baqara, ya tatu Alu Imran, ya nne Nisa, ya tano Maida, ya sita Al-An'am, ya saba Al-A'raf, ya nane Al-Anfal, ya tisa Tauba na ya 10 Yunus. Kwa hiyo ni sura ya 10 katika mpangilio wa sura za Qur'an. Suratu Yunus, na imepewa jina la Nabii Yunus na itadokezwa kidogo habari yake, lakini ni Suratu Yunus, imepewa jina la Nabii Yunus. Sababu ya ujumla ya kuteremka sura hii ni kwamba makafiri walikuwa wa wakati ule wa zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawataki kuletewa mtu na Mwenyezi Mungu ambaye kwao wanamuona ana hadhi ya kawaida katika jamii. Wanataka mtu ambaye kawazidi wao kwa kila jambo katika hadhi za kijamii, awe tajiri kuliko wao, awe mfalme anawatawala wao, awe mbabe kuliko wao, awe mtu ana sifa si za kawaida, ndo wamkubali kuwa huyu katumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini akiwa na sifa za kawaida za kibinadamu, wao kwao wanaona huyu hawezi kuwa mtume. Sasa sura imekuja kuliweka sawa wazo hilo kwamba huo si utaratibu wa Mwenyezi Mungu kwamba ateuwe mtume katika watu waliozidi wengine wote katika mambo ya kidunia. Yeye ana vigezo vyake mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyoviweka. Hiyo ni Suratu Yunus. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tushai tafsiri sana, hatuna haja ya kuirejea. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil hakim. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an andhiri nnasa wabashiri alladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Qala alkafiruna inna hadha lasahirun mubin. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa ala al-arshi yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa bi'izni illa min ba'di izni dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Ilayhi marji'ukum jami'an wa'da Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilu salihati bil-qisti walladhina kafaru lahum sharabun min hamimin wa 'adhabun alimun bima kanu yakfurun. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisaba. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil-haqqi nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari wama khalaqa Allahu fi as-samawati wal-ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Hebu tutizame, tunaweza kuweka kwenye hili doto kubwa alafu tuone kama tutafika. Innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma Wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Tunaweka hapo kituo, kama tutaweza kufikia kwa tafsiri leo tutafanya, hatujaweza basi tutatazama wiki ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Maneno tumeyasema sana kuhusu herufi hizi. Wako wanavyuoni wanaosema hatuna haja ya kuzitafsiri kwa sababu binadamu hatusemezani kwa herufi, tunasemezana kwa maneno, na hizi ni herufi muqatta'a, zimekatwa alif lam na ra, basi iwe hivyo hivyo, alif lam ra, alif lam ra, hakuna haja ya kutia chochote. Na bila shaka msimamo huu watauchukua pia wale watu ambao hawapendi kufanya tawili ya jambo lolote. Lakini wako waliosema hizi alif lam ra zinaweza kutafsirika na wakapita njia mbalimbali. Wengine wakasema ni herufi za mwanzo za majina ya Mwenyezi Mungu. Alif manake Allahu, lamun manake latifun, na mimu manake muhitun. Allahu latifun muhitun. Na wengine wamekwenda tofauti na tofauti. Tilka ayatul kitabil hakimi, hizo ndio aya za kitabu chenye hekima. Alif lam ra, tilka ayatul kitabil hakim, hizo ndio aya za kitabu chenye hekima. Qur'ani ni kitabu chenye hekima. Na hikma maana yake nini? Hikma maana yake kuliweka jambo mahala pake linapostahili. Ikiwa mahala panastahili kuwa mkali ukawa mkali ni hekima. Na ikiwa mahala panastahili upole ukawa mpole ni hekima. Mahala panapostahili kutumia ukatumia ni hekima. Mahala panapostahili kuzuia usitumie mali ukazuia usitumie, basi ni hekima. Yaani hekima ni kulifanya jambo kama inavyotakikana. Sasa hizi ni aya za kitabu chenye hekima, zinakuja kila aya kwa mahala pake na kwa eneo lake na kwa namna yake inayohitajika, hazisukumwi tu ovyo ovyo. Tilka ayatul kitabil hakim, hizo ndio aya za kitabu chenye hekima. Hizi tunazosoma ni aya za kitabu chenye nini? Chenye hekima. Kila jambo limewekwa mahala pake, linafanywa uamuzi kwa namna yake ile ambayo inastahili. Ndio sisi tunasema mtu akifoka mahala ambapo hapahitaji kufoka, tunasema huyu hana hekima. Na akiwa mpole mahala ambapo panahitajika we mkali, tunasema naye vile vile hana hekima. Panapostahili ukali uwe mkali ili yale mambo yaweze kwenda. Pasipohitaji ukali usiwe mkali, wacha mambo yaende kama yalivyo. Na vitu vingi vya namna hiyo. Kwa hivyo hizi Qur'ani ina hikma kubwa, kila mahala inakuja kwa mujibu wa mudi, kwa mujibu wa hisia na mahitaji, ndio inafanya kazi yake. Kwa hivyo tilka ayatul kitabil hakim, hizo ndio aya za kitabu chenye hekima, kila moja imefanya kazi katika eneo lake.
Imefanana sawa sawa na Yusuf.
Ndio Qur'ani nayo ndio hiyo mutashabi. Leo tulikuwa tunazungumza na kamanda, kamanda yuko wapi? Kaondoka. Tukasema kuna aya zinafanana. Unakumbuka kamanda leo tulikuwa tunasema kuna aya ziko vile vile, nyingine unaweza kwenda kuinyofoa mahala ukaikuta iko vile vile na mahala pengine. Siku moja tulikuwa tumekaa na mtu mmoja, unamjua Ali Shamaki, msikiti shakhsi. Yeye Ali ni mtu ambaye amedili na Qur'ani miaka mingi sana, amefundisha watoto sana na nini, anaijua sana Qur'ani kwa kuisoma. Basi tukawa tunaangalia aya zinazofanana fanana. Kufika mahala tukaona kuna aya nyingine bwana zinafanana kweli, na kama hujahifadhi vizuri zinaweza kukupeleka tofauti. Kwa mfano kuna aya moja inapatikana kwenye Qasas na moja kwenye Yasin. Moja inasema wajaa rajulun min aqsal madinati yas'a, na moja inasema wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a. Wajaa rajulun min aqsal madinati yas'a, wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a. Lile neno rajulun limekaa huku mwanzo, kule limekaa mwisho, lakini ile maneno ni yale yale. Sasa unaweza ukachomoka kwenye Yasini ukaingia kwenye Qasas, ukachomoka kwenye Qasas ukaingia kwenye nini? Kwenye Yasini. Na Qur'ani ni kitabu ambacho kinataka mazingatio makubwa sana, na ziko nyingine zinazofanana fanana mbalimbali. Kwa hivyo tilka ayatul kitabil hakim, kule tilka ayatul kitabil mubin. Akana linnasi ajaban, ndio imekuwa kwa watu ajabu. Kiswahili chetu sisi hichi cha kipwani ndo imekuwa kwa watu ajabu. Lakini ukitaka kutafsiri Kiswahili sanifu unasema je, hiyo akana, je imekuwa linasi kwa watu ajaban ajabu.
Je, imekuwa kwa watu ajabu? Akana hiyo, hicho ndio Kiswahili sanifu. Je, ukaitafsiri a kwa maana ya je, lakini kwa Kiswahili chetu cha matumizi sema ndo imekuwa kwa watu ajabu. Ile ndo kwa maana ya ndio imekuwa ajabu. Lakini hicho Kiswahili chetu sisi huwezi kukitumia kila mara, wengine wanakuwa hawezi kufahamu umesema nini. Kwetu sisi kina ladha, kina test kabisa, ndio imekuwa ajabu. Ndio kama vile Waswahili wanaposema kupata mie ndio imekuwa maneno, wapate wao tu, tukipata sie mwao. Akana linnasi ajaba, je, imekuwa kwa watu ajabu nini? An auhaina, kuwa tumepeleka wahi, ila rajulin minhum, kwa mwanamme miongoni mwao. Mtu tu, rajulin, mwanamme tu wa kawaida. Na hii siku zote inatuashiria kuwa wahi aghlabu hupelekwa kwa wanaume na mitume wanakuwa ni wanaume. Akana linnasi ajaban, je, imekuwa kwa watu ni ajabu? An auhaina, kuwa tumepeleka wahi, ila rajulin, kwa mwanamme, minhum, miongoni mwao, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamekaa watu wanashangaa, kwa nini basi huyu Mungu amchague Muhammad ampe utume, asimchague Abu Jahal au Abu Lahab au Umayya bin Khalaf au Utba bin Rabia au Walid bin Mughira au. Wanaona majitu makubwa makubwa wanaoyaheshimu, yenye utajiri, yenye maguvu, yenye kukubalika katika mtazamo wao, hawakuchaguliwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu miongoni mwao yoyote, lakini achaguliwe Muhammad, basi mtu wa kawaida kwao imekuwa ni jambo la kushangaa sana, wasema huyu Mungu naye, unaona. Na akili za kikafiri siku zote zinajipa fursa ya kumjadili Mungu. Na Mungu hajadiliwi. Ukisha kumwamini unakubaliana naye, wewe huna uwezo wa kujadiliana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahimu alipomuomba Mwenyezi Mungu asema, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Mola wangu nioneshe vipi unafufua vilivyokufa. Na wala Ibrahimu hakuyataka yale, kwa sababu yeye alikuwa hajakubaliana na jambo lile. Alikumbana na mtu anaitwa Namrudhi huko, mkorofi kwa kweli, wakashindana, akafanya vituko vya kila aina katika jambo la kufa na kufufuka. Kwa hivyo sasa anataka kujiweka sawa, mara ya pili akikutana na changamoto kama ile ajue vya kufanya. Qala rabbi arini, akasema idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhil mauta, aliposema Ibrahim kusema Mola wangu nioneshe vipi unafufua vilivyokufa. Mwenyezi Mungu akamwambia qala awalam tu'min, akaambia je, ndo hujaamini kama mimi nafufua vilivyokufa? Qala bala, akasema hapana, nimeamini kwa unafufua vilivyokufa, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka moyo wangu upate utulivu kidogo kwenye hoja hii isinibabaishe. Yakaendelea mengi kuhusu hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajadiliwi, anaombwa. Humjadili Mwenyezi Mungu. Sasa hao wanamjadili Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akana linasi ajaba, je, imekuwa kwa watu ni maajabu, an auhaina ila rajulin minhum, kwamba tumepeleka wahi kwa mwanamume miongoni mwao, an andhiri nasa, wahi wenyewe kwamba waonye watu. Hizi an tafsiria hizi ndo zina tafsiri lile jambo lenyewe. Kwa pale mwanzo aliposema akana linasi ajaban, je, imekuwa kwa watu ni ajabu? Vipi ajabu yenyewe? An auhaina ila rajulin minhum, ina tafsiri hilo ajabu lenyewe ni kupeleka wahi kwa mwanamume miongoni mwao. Tena sasa kupeleka wahi wa kufanya nini? Na ina tafsiri an andhiri nasa, kwamba waonye watu. Na kwa hivyo kazi kubwa ya wahi ni kuwaonya watu wasifanye mabaya. Wabashiri alladhina amanu, na uwape bishara wale walioamini, wape matumaini kwamba watakutana mambo ya kheri. Ndio kwa hivyo na maana kazi kubwa ya wahi ni andhir wa bashir, andhir wa bashir, andhir wa bashir. Wama arsalnaka illa bashiran wa nadhira. Bashiran, yuko mtu kwenu anaitwa Bashiri. Nani wewe? Huyo alikuwa kwa sababu akishaondoka hapa, jamaa yako mmoja anaitwa Bashiri. Unamjua au humjui? Ushamsahau eh? Alitokea pande za kule kule kwenu, alikuwa kwenye darasa hizi zangu. Bashiran wa nadhira. Kubashiri na kuonya. Kuonya manake kuambia mkiendelea kufanya mabaya yatakukuteni matatizo, msifanye.
Na kubashiri manake kuendelea, mkiendelea kufanya mema yako mambo ya kheri yatakuteni, endeleeni kufanya. Na wakati mwingine kuongoza, kuambia hili nalo jema fanyeni, hili nalo jema fanyeni, hizo ndo bashiri. Na hizo ndo kazi kubwa za manabii, mubashir wa mundhir, mubashirina wa mundhirin. Na hata sisi tunaofanya kazi ya dawa na mawaidha, kazi kubwa ni hiyo tu, kuonya na kutoa bishara, kuonya mabaya na kutoa bishara katika mema. Lakini kazi hizi wakati mwingine kila mtu anakwenda na kipaji chake. Kuna wengine kipaji chake katika kuonya kinakuwa kikubwa, na kwa hivyo mawaidha yake anakuwa siku zote yeye ni mkali, kukemea, kufoka. Alafu mwingine kipaji chake kinakwenda kwenye bishara, yeye kazi yake siku zote kubembeleza, kuwapa matumaini, kuwahamasisha. Alafu na wengine wanakuwa na uwezo, anachota kidogo huku, anachota kidogo huku, anafanya zote mbili. Kwa hivyo andhiri nasa, waonye watu, wabashiri alladhina amanu, na uwape bishara walioamini, anna lahum qadama sidqin, kwamba ni wao utangulizi wa ukweli. Anna lahum, kwamba ni wao qadama sidqin, utangulizi wa ukweli. Qadam katika lugha ya Kiarabu maana yake hasa ni mguu, ndio qadam. Wa yuthabbitu al-aqdam, wa thabbit aqdamana. Qadam ni mguu, lakini pia qadam inatumika kwa maana ya utangulizi. Sasa tunaweza tukachukua maana ya kwanza, tunaweza tukachukua maana ya pili. Wale wenzetu wanaosema lazima tuchukue maana ya kwanza, inawakuta changamoto hapo. Wana mguu wa ukweli, qadama sidqin, mguu wa ukweli ni upe? Mpaka tena ukaitafute tawili, ipo tawili yake, mguu wa ukweli. Lakini utangulizi wa ukweli inakuja rahisi zaidi kuitafsiri kuliko mguu wa nini? Wa ukweli. Lakini zote zinaweza kuwa tafsiri, sikatai. Mguu wa ukweli ni kama sisi Waswahili tunavyosema, mguu wako leo, mguu wa kheri huu umekuja. Mguu wa kheri maana yake nini? Yaani umekuja wewe lakini na mambo yamekuwa mazuri. Madalali wanasema ehe, nimezunguka wewe kukutafutia chumba cha kukodisha, pata nilipe mguu wangu. Mguu gani unaolipwa? Maana zile gharama za kwenda huku na huku ndio mguu. Mahangaiko yametafsiriwa mguu. Na vile vile zamani sisi Kiswahili chetu mguu pia inatumika kwa maana mbaya, kwamba nimekwenda kutaka kuposa mahala nimekataliwa, nimeposa mahala nimekataliwa, kuna mtu kanitilia mguu. Kakutilia mguu maana yake nini? Kienda kati ya fitna, kakwamisha, ndio kakutilia nini? Kakutilia mguu. Siku hizi Kiswahili hicho kinapotea potea hicho cha kutiliwa mguu na nini na nini, Wanasema kaniwekea kauzibe, kanifanyia rostoki, sijui kafanya hivi, Kanitupia paka wa uso. Siku hizi kuna paka wa uso. Kiswahili nacho kinakwenda ati paka wa uso, Kaniharibia yani mambo, Na vitu kama hivyo. Sasa hapa anna lahum, kwamba ni wao qadama sidqi, ni mguu wa ukweli, manake watapokelewa huko wanakokwenda, inda rabbihim, kwa Mola wao. Wale walioamini wana mguu wa ukweli kwa Mola wao, manake watapokelewa huko wanakokwenda. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hivyo inakuja pale pale kwenye tawili. Sasa wale wanaokataa tawili ndio wanapata tabu, watuambie qadama sidqi ni maana yake nini hapa? Watakuwa na mguu wa ukweli. Kuna mguu wa uongo wa mbao, labda kama mtu kakatika mguu alafu kati ya mguu mwingine wa mbao, utakuwa kadama kadhibin. Lakini sio hiyo maana yake. Maana yake mguu wa ukweli ni kwamba maana yake watakubalika. Tumefahamiana eh? Inda rabbihim, kwa Mola wao. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa ambao watakuwa na kadama sidqin eh? Qala alkafiruna, wakasema makafiri, inna hadha la sahirun mubin, hakika huyu ni mchawi wa wazi kabisa. Huyu mtu aliyepelekwa akapewa wahi, makafiri wakasema ni mchawi, tena hajifichi, wazi wazi. Ingekuwa la sihru mubin, huu ni uchawi wa wazi, manake ile Qur'ani au ule wahi. Ikija sahiru mubin kwa sin yenye nasba, na nafikiri hapo ndipo imeandikwa sin yenye nasba au imeandikwa sihru napo, Sahirun, na he na kisra. Kwa hivyo manake huyu ni mchawi wa wazi. Wakasema huyu Muhammad ni mchawi, tena hajifichi, wazi wazi. Na zamani ilikuwa ukimtupia mtu tuhuma za uchawi watu wanamkimbia, ndio huyo paka wa uso. Kwa hivyo wao kazi yao kutafuta maneno mabaya mabaya tu na kumsukumia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ili watu wafanyeje? Wamkatae. Mara anamuita ana majini, in huwa ila rajulun bihi jinna, huyu ni mtu tu ana majini. Mara waseme mchawi, alimradi ili watu wasimsogelee, wasimunge mkono. Basi wakasema huyu ni mchawi wa wazi wazi, makafiri. Ikawa ni sehemu ya kumpaka matope, propaganda yao ya kumchafua ili asikubalike. Na watu wanamuogopa uchawi, na watu wanamuogopa mchawi. Kwa hivyo kuna wengine wakawa hawamsogelei, wanakaa mbali naye. Inna rabbakumullahu, hakika Mola wenu ni Allah nyinyi. Acheni kufikiria jambo jingine lolote la kumshirikisha au kumkanusha. Katika zama zile wakanushaji walikuwa kidogo, wale wanaosema hakuna Mungu kabisa walikuwepo, lakini ni wachache sana, insignificant number, yani ilikuwa ni nambari isiyozingatiwa, 0.0.01, kidogo sana. Lakini wengi walikuwa wanamwamini Mungu kwa kumshirikisha, hawamwamini kama ni Mungu peke yake, wanamwamini Mungu mwenye wasaidizi, kunaamini Mungu zaidi ya mmoja na mambo kama haya. Sasa wanaambiwa inna rabbakumullahu, hakika Mola wenu ni Allah huyo huyo mmoja tu, si mwingine yote. Acheni kubabaika. Alladhi, ambaye khalaqa samawati wal ardh, kaumba mbingu na ardhi. Na hii kwenye Qur'ani imejitokeza mara nyingi sana kwamba yule aliyeumba mbingu na ardhi ndio Mungu wa haki na ndio Mungu pekee. Kwa nini inatajwa habari ya mbingu na ardhi? Kwa sababu hakuna mtu yoyote mwenye akili yake timamu atakayeweza kudai kuwa mbingu kaitengeneza yeye wala ardhi kaitengeneza yeye. Na si hilo tu, hakuna mtu yoyote mwenye akili timamu atakayemwamini mtu anayedai kuwa ardhi hii kaitengeneza yeye au mbingu kaitengeneza yeye. Manake kupata mtu mwenye akili timamu akasimama akasema, mnaona ile mbingu, lile paa langu nimewezeka mimi. Katika hii dunia ni vigumu sana kumpata mtu wa hivyo. Maka hata wale wanaougua kichaa, wenda wazimu kupelekwa Mirembe mentally chizi, basi pia si rahisi kumkuta anasema mbingu kaitengeneza yeye wala ardhi kaitengeneza. Sikwambii watu wenye akili zao timamu, hata vichaa kuyasema haya haitokei, nadra kweli kweli. Sasa kupatikana hata wa kumsadiki nalo ni jambo almost haliwezekani. Watu wote watacheka. Maana swala la msingi wataulizwa, umezaliwa hujazaliwa? Nimezaliwa. Ehe, ulipozaliwa palikuwa pana ardhi au ulidondoka? Sasa ulidondokea wapi ulipozaliwa? Hapakuwa na mbingu. Sasa utawezaje kusema umeviumba wewe wakati umezaliwa umevikuta babako, zaliwa ukavikuta babu yako, wote hao ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo it is a obvious argument, ni hoja ya wazi, haina ubishi kwamba hakuna yoyote anayeweza kudai kuwa kaumba mbingu na ardhi. Inna rabbakumullahu, hakika Mola wenu Allah ambaye alladhi khalaqa samawati wal ardh, kaumba mbingu na nini tena. Basi fi sittati ayamin, katika awamu sita, katika awamu sita. Mimi natafsiri ayami awamu, katika sita awamu, sisemi sita siku, ingawa neno ayam maana yake ya kwanza ni siku, sikatai, lakini nakwenda kwenye awamu sita kwa sababu zifuatazo. Nishai kusema sana maneno haya na najua wakati mwingine kidogo mimi nishazoea nikitoa baadhi ya vitu hivi kuna watu wana react kwa sababu anaweza kwenda kwenye vitabu hakuikuta yeye kwenye vitabu alivyosoma, basi tena mimi nisiseme kwa kuwa yeye kwenye vitabu alivyosoma yeye hakuikuta. Nilimuuliza mtu mmoja, kwani siku kwa tafsiri yetu sisi binadamu ni kitu gani? Kwa tafsiri yetu sisi binadamu siku ni kitu gani? Maana yake ni masaa 24 ya kuzama jua Kuchomoza likazama tena likachomoza tena, si ndio siku? Bila ya kuzama jua na kuchomoza kwa wastani hatuipati siku. Au tukadirie masaa, mchana uwe na masaa 12 na usiku na masaa 12, tupate masaa 24 ndio tuipate siku. Sasa je, wakati mbingu na ardhi zinaumbwa, jua la kuchomoza na la kuzama lilikuwa wapi? Kwa usiku na mchana ulikuwa wapi? Wakati ndio kwanza mambo yanaandaliwa. Kwa hivyo ina maana hizo siku kwa hesabu hii ya masaa 24 zilikuwa hazipo. Tumefahamiana kwenye hoja hii? Kwa hivyo sasa ukisema siku sita ukaifanya kwamba ni masaa 24, unatoa wapi kigezo? Labda uende kwenye Biblia, na huko ndo unakwenda siku ya saba akapumzika, Akachoka Mwenyezi Mungu akasema ngoja, ofwe hii hatari. Na huko Qur'an nasema walam ya'ya bi khalqihin, na wala hajachoshwa na kuviumba hivyo vitu. Kwa hiyo tunasema katika awamu ngapi? Awamu sita. Kwa hoja nyingine pia Mwenyezi Mungu anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, na hakika siku moja kwa hesabu ya Mola wako ni kama miaka 1000 mnayohesabu nyinyi. Kwa hivyo inawezekana hii sita ayamin kwa hesabu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni miaka 6000. Bado zitakuwa ni awamu ngapi? Sitaki kuanzisha ugomvi wala sisemi lazima uwe mjadala. Anayetaka aamini siku sita hizi za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, alafu ya saba ikawa nini, atajua mwenyewe. Fi sitati ayami. Thumma, kisha stawa ala al-arshi, akalingana katika arshi. Wale wenzetu wanasema stawa akakaa, wanasema na arshi kiti. Sawa, ndio tafsiri yao. Sisi tunaambia arshi si kiti, kiti ni kursi, na kakitaja Mwenyezi Mungu wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, wala Mwenyezi Mungu hashindwi kutofautisha baina arshi na kiti. Na neno hili arshi mnyambuliko wake unakwenda zaidi kwenye sega la asali la nyuki. Wa auha rabbuka ila an-nahli anittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Inaweza kuwa sega, inaweza kuwa chanja. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin, chanja zile za kuwekea mizabibu, mipesheni, miti zinaitwa arish zile. Kwa hivyo arshi na kiti kidogo kuna vitu kidogo viko tofauti. Nilisema wakati tulikuwa tunasoma suratu An-Nahli au Namli, tulikuwa tunasoma suratu Namli, niliyazungumza haya hapa hapa, nakumbuka suratu Namli, kwa sababu kule nakiru laha arshaha na mengineyo. Almuhimu, thumma stawa ala al-arshi, kisha akalingana katika mamlaka. Arshi tunaitafsiri ni mamlaka yake Mwenyezi Mungu, akalingana. Istiwa maana yake kulingana, kuwa vitu vimekwenda sawa sawa, ndio istawa. Fa idha stawaita anta wa man ma'aka, Istiwa maana yake kwenda sawa sawa, kubalance, kuwa na urari. Nini maana yake? Maana yake Mwenyezi Mungu kabla hajaumba alikuwa yeye tu, akaumba malaika, ikawa yeye na malaika, hakuna jingine. Halafu tena ndo akaumba ulimwengu. Ulimwengu hakuumba mwanzo. Katika hadithi al-Qudsi inasema kuntu kanzan makhfiyan fakhalaqtu al-khalqa liya'rifuni, nilikuwa hazina iliyojificha nikaumba viumbe wanitambue. Yani kama Mwenyezi Mungu angeamua kutokuumba chochote, nani angemtambua zaidi ya yeye mwenyewe tu? Kwa hivyo kuumba viumbe Vimtambue. Sasa pale ndio ikaja istiwa, ikaja vile sasa urari, yupo yeye, wako viumbe. Lakini wakati yuko yeye peke yake, lilikuwa jambo liko upande mmoja tu, halija balance kwa pande zote mbili. Kwa hivyo akaumba viumbe wamtambue, wamwabudu, dunia yende. Thumma stawa ala al-arshi. Ala kul hali, ziko tafsiri nyingi, lakini mimi napendelea kutoa maelezo haya. Kisha akalingana katika mamlaka yake. Yudabbiru al-amra, analipanga jambo Mwenyezi Mungu lolote lile analipanga yeye. Al-amra, alif na lam lilistighraqi, ayudabbiru kulla al-amri, anapanga kila jambo Mwenyezi Mungu, mambo yote anayapanga yeye, ndio mpango mzima Mwenyezi Mungu. Watu wengine ambao wako kwenye mambo ya kisasa, tukiambia Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu, inawapa shida kweli kufahamu. Wewe unasema mimi napanga kesho asubuhi nende kazini, si umepanga wewe? Kwa nini asubuhi umeipanga wewe au kaipanga Mungu itokee? Unaileta wewe asubuhi. Kwa hivyo ina maana mpango wako wewe umo ndani ya mpango wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio mpango mzima. Tumeelewana vizuri hapo? Kesho asubuhi nimepanga ninywe supu. Ehe, umeumba wewe huyo ng'ombe. Kwa hivyo ile mipango yako yote inaingia kwenye mpango mkubwa wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yudabbiru kulla al-amri, Mwenyezi Mungu mipango yote yake yeye. Sisi tunaingia mipango yetu ni midogo midogo ndani ya mpango mkubwa. Wanaofanya kazi kwenye serikali wanafahamu hii. Kunakuwa na bajeti ya serikali, kuna bajeti za wizara, kuna bajeti za idara, kuna bajeti za kurugenzi, kuna bajeti za vitengo. Wewe unafikiri hii bajeti ya kitengo au ya kurugenzi si lazima iwafikiane na bajeti ya idara, alafu bajeti ya idara iwafikiane na bajeti ya wizara, alafu wizara iwafikiane na bajeti ya serikali? Ama itoke chini kwenda juu au ianze juu kuja chini, lakini lazima kuwe kuna mwafaka. Kama serikali imepitisha bajeti, imepanga kutumia trilioni kadhaa kwa mwaka huu wa fedha, wewe unafikiri huku unaweza ukapanga jambo likazidi zile trilioni? Jambo lako lote lisizidi zile fedha zilizokuwa zimekadiriwa na serikali kutumiwa kwa mwaka ule. Kwa hivyo mpango wako mdogo uingie kwenye mpango mkubwa. Na ndio maana nasema sasa hii yote inakuwa ni mipango ya serikali, kwa sababu ile mipango midogo midogo ya kurugenzi, ya vitengo, yani inaingia kwenye idara, idara inakwenda kwenye wizara, wizara inakwenda kwenye serikali kuu, yote inaitwa mipango ya serikali. Ingawa huku chini kuna mipango midogo midogo, lakini lazima iwafikiane. Ndio kwenye hadithi al-Qudsi inasema, abdi anta turidu wa ana uridu wa la yakunu illa ma uridu fa in wafaqtani fi ma uridu kana ma turidu. Wewe mja wangu unataka na mimi, anasema Mwenyezi Mungu ninataka, lakini haliwi isipokuwa ninalolitaka mimi. Kwa hivyo ukiniwafiki mimi katika ninalolitaka litakuwa unalolitaka wewe. Kwa hivyo yote ni mipango ya nani? Yudabbiru al-amra. Tumeelewana vizuri hapo? Anapanga mpango mzima, analipanga jambo lote mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu Subhanahu wa Ta'ala. Ma min shafi'in, hakuna muombezi, illa min ba'di idhnihi, isipokuwa baada ya ruhusa yake. Ma min shafi'in, hakuna muombezi. Tumesema kuna wakili na shafii. Anaweza kuwa mtu mmoja au anaweza kuwa watu wawili, lakini hizi ni kazi mbili tofauti. Wakili ni nani? Wakili ni mtu anayekutetea akiamini kuwa huna kosa. Yule ndio wakili, advocate. Anasema mteja wangu hana kosa, kwa hivyo nasimama kukutetea ukiwa huna nini? Huna kosa. Shafii ni yule anayekutetea wewe akiamini kuwa una kosa, lakini anataka uhurumiwe. Nakubali mteja wangu hapa amekosa, lakini Mheshimiwa Hakimu, kwa kuwa kosa hili katika mahakama yako ni mara yake ya kwanza kulifanya, naomba mahakama imhurumie. Na huyu ndo anaitwa Shafii. Sasa yule ndo wakili anaweza kukutetea, akiona kashindwa kwenye uwakili, sasa anahamia kwenye ushafii, angalau upate kupunguziwa nini? Adhabu. Si zamani kwenye malezi ya familia, shafii mara nyingi kwa baba anakuwa mjomba ambaye ni shemegi yake.
Ukishakuwa na baba mkali unakimbilia kwa mjomba, mjomba nishakosea kaniombee. Sasa umefanya nini wewe? Nimekwenda pwani, nimechelewa kurudi, si kwenda msikitini hivi na hivi na baba mkali kakaa na bakora huko. Basi twenzetu. Anakuchukua kwenye baskeli, ukifika, ehe, shemegi umekuja. Ndio umekuja kumtetea huyu mtoro. Lazima nimpige bakora mbele yako. Ah, ngoja bwana. Unajua watoto, mtoto kaja kwa mjomba na nini, anajaribu ile. Wewe unawadekeza watoto hawa anakwambia, lakini kidogo sasa tena ule ukali unafanyaje? Unapungua kwa sababu kaja Shafii. Tumefahamiana? So Shafii ni mtu ambaye anaamini umekosea, lakini anakuombea nafuu. Wakili ni mtu ambaye anaamini huna kosa, hataki uadhibiwe. Sasa hapa anazungumza Shafii, hazungumzi wa wakili. Imefahamika vizuri? Kwa sababu ma min shafi'in, hakuna yoyote muombezi, illa isipokuwa anaitwa muombezi yule anayeombea, illa min ba'di idhnihi, isipokuwa baada ya ruhusa yake. Kama akasema sitaki muombezi, basi muombezi hana nafasi. Kwa hivyo mpaka atoe ruhusa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Haya mitume waombeeni mnaowataka. Kama hajatoa ruhusa hiyo hakuna kinachofanyika. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa biizni, nani ambaye atakwenda kuombea kwake bila ruhusa yake? Mpaka atoe ruhusa. Atatoa Mwenyezi Mungu ruhusa, lakini yeye mpaka aseme nimeruhusu. Na ndio maana kwenye ile hadithi ya shafaa mashuhuri sana kwamba mitume wote watamuomba Mwenyezi Mungu shafaa, atasema bado, mpaka atakwenda Mtume Muhammad sallam atasujudu kwa muda mrefu sana. Hadithi ya shafaa inasema mpaka Mwenyezi Mungu atamwambia irfa ra'saka ya Muhammad, nyanyua kichwa chako Muhammad, sema nini unaomba. Ndo ataomba, ya Rabbi, tupe fursa waja wako tuwaombee wengine. Shafaa si kitu kidogo, kikubwa mpaka kikaombwe sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu hajakikataa, lakini sema lazima kwa ruhusa, kwa ruhusa yake, illa min ba'di idhnihi, isipokuwa baada ya ruhusa yake. Dhalikumullahu, huyo nyinyi ndio Allah rabbukum, mola wenu. Dhalikumullahu, huyo nyinyi ndio Allah rabbukum, mola wenu. Dhalikum, huyo nyinyi, Allahu ndio Allah rabbukum, mola wenu. Yuko hivyo, mumfahamu, anajieleza vizuri kwenye Qur'ani, tusije tukababaika, halafu tusije tukatafuta visingizio siku ikifika. Usije ukakaa hapo unafanya mambo wasema yuko Shafii, yuko Shafii. Yupo Shafii kweli, lakini Shafii ataomba tu bila idhini, na idhini itatoka na muongozo, huyu na huyu na huyu na huyu sitaki, usimwombee. Aliokufa na dhambi ya kumwingilia mtu wa jinsia yake, mwanamume kwa mwanamume, asema huyu sitaki, usilete habari zake, mpaka kafa hajatubu, anapumuliwa wenzake kisogoni, na yeye anapumuliwa kisogoni, hajatubu, huyu weka pembeni, sitaki. Mwanamke anayemparamia mwanamke mwenziwe, hawa sitaki, usilete habari hizi, wanakwenda kinyume na maumbile. Yako mambo yatakataliwa, usifikiri ile shafaa iko open, iko wazi, white paper, karatasi nyeupe ukaandike lolote. Hakuna hiyo. Viko vitu vingine vitakataliwa tangu mwanzo, kutabakia uwanja ambao ni reasonable, ni kitu kinaingia akilini kwamba huyu kweli anastahili kuombewa. Imefahamika hiyo. Dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, basi muabuduni yeye. Afala tadhakkarun, je basi hamjikumbushi? Je basi hamjikumbushi mambo haya? Mnatakiwa mjikumbushe mambo haya mara kwa mara, iwe sehemu ya mawaidha, sehemu ya masomo. Kama hivi tumefika tunayafafanua kwenye darsa. Ni kitu muhimu kwa sababu binadamu tunafika mahala tunajisahau sisi, tunabweteka. Kwa hiyo lazima tujikumbushe mambo haya. Yanapita, yanatoka, yanapita, yanatoka. Kwa hivyo katika kukumbushana inasaidia. Mara chache mimi sana kusikia kwenye membari za Ijumaa mtu kuzungumzia habari za shafaa. Nani miongoni mwenu kawahi kusikiliza hutuba ya Ijumaa ikazungumzia habari za shafaa? Au mara ngapi katika maisha yake?
Si aghlabu yatazungumzwa mengi, lakini vipengele kama hivi havisemwi. Na ni kipengele muhimu nacho kukumbushana. Ilaihi marji'ukum jami'an, kwake marejeo yenu nyote. Inna lillahi wa inna ilaihi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tunarejea. Ilaihi marji'ukum jami'an, kwake marejeo yenu nyote, wema na wabaya, wanyonge na wenye nguvu, nyote mtarejea kwake. Hakuna atakayetoroka, no escape, hakuna kutoroka. Wa'adallahi haqa, ahadi ya Mwenyezi Mungu ya ukweli hiyo, kwamba lazima mrudi kwake. Kakuumbeni na kwake lazima, lazima mrudi. Watu wote wamekuja duniani kwa njia moja na wataondoka kwa njia moja, lazima turudi. It's one way coming and one way returning. Ni njia moja ya kuja na njia moja ya kufanyaje, ya kurudi. Hakuna njia, huwezi kukwepa. Ujanja wote unaishia hapo, huwezi kujizuia na kufa. Fadrau an anfusikumul mauta, ikingieni nafsi zenu kufa kama mnaweza nyinyi. Nani anaweza kujikinga na kifo? Kama hakuuliwa atakufa kifo cha kawaida tu, hatangaishi miaka elfu, mwisho wa yote anarudisha namba. Wa'adallahi haqqan innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, yabda'ul khalqa, anaanzisha kuumba, thumma yu'iduhu, kisha anarejesha tena. Na hii imetafsiriwa katika maana pana sana, kwa Mwenyezi Mungu anaanzisha kuumba kisha anarejesha tena kuumba. Katuumba, tutakufa, ataturejesha tena kutuumba. Hii ni kazi yake. Kama badaakum taudun, kama alivyokuanzisheni mtarejea tena. Innal ladhi faradha alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad, marejesho ni lazima. Na pia wanazuoni wengine wamekwenda zaidi, wamesema hata humu duniani Mwenyezi Mungu katuonesha mifano. Kuna nyiwanda zinakuwa kame siku za kiangazi, majani yanakauka yote mpaka panakuwa mchanga au udongo, alafu inakuja masika panajaa maji, alafu yakikauka pameshaota majani pote. Viwanja vyetu open space zote zinaonesha kuna wakati vinakuwa vipara, alafu kuna wakati vinafanyaje, vinaota tena. Yabda'ul khalqa thumma yu'idu, anatuonesha tu kwamba Mwenyezi Mungu katika kuumba na kurudisha ni jambo lake la kawaida. Kuna msimu vyura huvioni, wamekufa vyura wengi sana, wengine ndio sijui wamekimbia, wameshakufa, labda uende kwenye mito huko, kwenye mbuga mbuga, majani majani, utakuta wale watatu. Lakini alafu ukiingia msimu wa masika, mpaka humu msikitini wanapita vyura. Humu msikiti huu umeshakutana na chura katika msimu wa masika, humu humu anakatisha, anapita humu, anacheza ngoma humu humu ndani. Wanatokea huko eh? Sasa hivi wako wapi? Hamna. Yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Majongoo kuna kipindi anakuwa tele mpaka kero, alafu kuna kipindi anapotea huyaoni kabisa. Yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Samaki ndio hivyo hivyo, wanavuliwa we mpaka wanapotea. Kuna wakati unaona wanazaliwa huko, wanakuja tena wanarudi. Na asingefanya hivyo Mwenyezi Mungu, ulimwengu kwa ushamalizika huko kwa ufisadi wa binadamu. Yote hayo ni yabda'ul khalqa thumma, anaanzisha kuumba kisha anarejesha. Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati, kwa hii habari ya akhira, ili awalipe wale walioamini na kutenda mema, bilqisti, kwa usawa, yani kwa ule wastani unaotakiwa aliosema. Huko akhira awalipe wale walioamini na kutenda mema kwa ule usawa aliousema kwamba man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayyiati illa ma kanu ya'maluna.
Mwema anaanza 1 kwa 10 katika mema, na muovu anabaki lile 1 kwa 1. Yani Mwenyezi Mungu kafanya huruma na kafanya mapenzi. Wale wenye ubaya atawalipa ubaya 1 kwa baya moja, lakini hawa wema mema moja kwa mema 10, na zaidi ya hapo, wallahu yudhaifu liman yashau. Katika aya nyingine imekuja hasa katika kutoa, mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yashau wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu ni mwenye mapana na mjuzi, nani amuongezee, na hafilisiki kwa mapana alionayo. Zaidi na zaidi na zaidi atatoa. Bilqisti, kwa vile vile vigezo alivyoviweka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa usawa ule alioupanga awalipe. Mwenyezi Mungu atujalie katika walioamini tukalipwe bilqisti inshallah. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, lahum sharabu min hamimin, watakuwa na kinywaji cha maji ya moto, watakuwa na kinywaji cha maji ya moto. Hamim ni maji ya moto. Maji haya wanayasema wanazuoni hayachemki kwa moto wa nje, yanachemka kwa moto wa ndani. Yani yale maji yenyewe yana nyuklia za moto. Yale maji yenyewe yana nucleus, chembe chembe za joto zenyewe zinazoungua mle ndani kuripuka, yakachemka yenyewe. Yanatoka kwenye chombo ukaweka hapa, yenyewe yanachemka, sio kwamba kuna vitu vya kuchochea huku chini. Waliyasema zamani wanazuoni haya kwamba maji yenyewe yatakuwa hivyo, ndio yale wasuqu maan hamiman faqataa amaahum, watanyweshwa maji ya moto yatakatakata matumbo yao, mumo ndani ya tumbo yanachemka, pwaka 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 pwaka, yanapwaga, kwa sababu lile joto la kuchemka limo mle mle ndani ya maji, halitegemei moto wa nje, na nucleus mle ndani zinaungua zenyewe. Umeyasema miaka na miaka wanazuoni, sasa hivi science imekuja kuprove. Sasa hivi kuna maji yapo ya kisayansi, huna haja ya kuyachemsha wala nini, yanatiwa tu kwenye vyombo vyao maalum. Unachukua nyama ushaikatakata, ushaitia viungo na nini, unaitia kwenye kisufuria chako, unakiweka hapo chini, alafu unatia hayo maji tu, unafunika. Kule kufunika ndani ya dakika moja tu yanachemka yale maji, pwa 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 pwa, nyama inawiva. Uyache yachemke mpaka yazimike yenyewe, unaepua tayari supu. Lakini wanatia shaka baadhi ya watu, huenda maji hayo kwa chemical zake yanaweza kuwa na side effect na madhara mengine kwa upande wa pili. Lakini nafikiri dunia hii iliyojaa wavivu na watu wanaopenda mambo ya ulaini ulaini, sasa hivi yatakuwa biashara maji hayo mwetu, na tutaanza kupikiwa vyakula namna hiyo. Baada ya mwaka unasikia watu wanatangaza nguvu dawa, nguvu za kiume. Mtu mzima jongoo hapandi mtungi, kila akiambiwa sami Allahu liman hamida akabaki subhana rabbil ala bihamdi, kwa sababu ya kuchemshiwa kwa maji ya kemikali. Hatujui maana yake haya mambo yana mashaka yake naye, lakini wanasayansi washafika hapo. Na mwanzo waliposema wafasiri wa Qur'ani kwa maji hayo hayatachemshwa kwa moto wa nje, yatachemka kwa moto wa ndani, walikuwa wanaonekana kama kioja, wasema mambo ya uongo tu. Sasa sayansi inakuja kuthibitisha kwamba kumbe ni ukweli mtupu. Ikiwa mwanadamu kaweza hayo, alimuumba binadamu asiyaweze kwa nini? Sharabu min hamim, kinywaji cha maji ya moto. Hatari. Wa adhabun alimun, na adhabu yumizayo, bima kanu yakfurun, kwa vile walivyokuwa wanakufuru yatawakuta hayo. Na wao kwa wakati wao Qur'ani ilipokuwa ikiteremka walikuwa wanayafahamu kwa undani haya, kwa sababu walikuwa nayo maji ya moto jangwani, jua kali. Inawezekana asubuhi ulipita umande, ule umande ukaenda ukakaa kwenye jiwe lenye kishimo, ukapata jua, ukayeyuka, ukatengeneza nini? Ukatengeneza maji pale. Yale maji ambayo anakwenda kunywa chura, nyoka wanapenda sana kunywa yale. Hata kwenye majani mayugu yakikaa hivi, huu wakati mwingine umande ukiganda unatengeneza vimaji maji. Kwenye mawe yenye mashimo kule jangwani wakati mwingine hutengenezeka. Halafu likianza kupanda jua ile asubuhi sasa, hata ikifika saa 3 yashachemka yale maji kwa lile jua. Sasa akenda yule hawezi kuyanywa yale kama ana kiu, Anayachota yale, anatia kwenye chombo chake, anakwenda nayo kwanza mpaka yapoe, sababu ile maa ni hamim. Kwa hivyo wao walikuwa wanafahamu vizuri maan hamiman maana yake nini. Tumefahamiana eh? Sharabu min hamimin wa adhabun alimu bima kanu yakfurun. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kwa kujitapa sasa na kujisifu. Na Mwenyezi Mungu ni haki yake kujisifu, kwa sababu hakuna aliyefanya ambayo kayafanya Mwenyezi Mungu. Anajisifu na sisi tunatakiwa tumsifu. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye jaala shamsa dhiyaan, kalifanya jua mwenge. Hii mwenge tafsiri yangu mie, jua kalifanya mwenge, maana dhiaa ni mwangaza unaozaliwa kutoka kwenye hicho kitu chenyewe, tofauti na hii taa. Taa umeme wake utoke kule, ndio maana ukizima switch inafanyaje? Inazimika. Ukaenda ukazima main switch, taa zote zitazimika na mafeni yatazimika, ile switch kubwa. Na wakizima wenyewe huko kwenye manguzo na nini, na huko kutazimika. Lakini jua halina switch ya kwenda kuwasha wala kufanyaje, kuzima. Moto unatoka mle mle na mwangaza unatoka mle mle mle, dhiyaan. Kwa hivyo imekuwa kama mwenge. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio dhiaa, manake ni mwangaza unaozaliwa mle mle ndani. Tumetoka kuyazungumza sasa hivi maan hamiman, joto lake linatoka mle mle ndani, basi na dhiaa mwangaza wake unatoka mle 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 ndani. Wanasema jua kisayansi ni kama vile kuni na mafuta. Ukichukua kuni ukazitia mafuta ukaziwasha, ina maana moto wake unatoka mle mle ndani ya nini? Ndani ya kuni. Ndio wanasema huenda ikawa, kwa sababu hawajafika na hakuna mtu anayethubutu kufika kwenye jua. Kila kinachokwenda kikaribia jua kinaungua, hapafikiki, lazima ukae mbali. Na ndio sayari iliyoko mbali sana. Jua hii ni sayari iko mbali sana nayo, mbali sana jua liko na sisi. Tukilisogelea karibu tutaungua, linawaka kweli. Wanasema mle mna fuel and carbon, mle mna mafuta na mna kitu kama mbao mbao au kuni kuni, hivi vitu vya kuungua. Lakini hivyo vitu ni vingi mno, havijulikani kimahesabu vitakwisha lini. Wewe ukichukua gazeti ukaliwasha hapa, si unaweza kulisubiria likaungua, ukasema haitofika adhana lisha, litakuwa limeshafanyaje, limekwisha. Ukichukua tishu ukaiwasha, ukienda pale mlangoni, ukirudi hapa tishu imekwisha, kwa sababu kaboni yake ni ndogo nyepesi. Kwa hivyo jua lile ni kaboni nyingi sana mle ndani na heat, mna heat na fuel, mafuta, joto na hiyo carbon, kitu kama mbao mbao au kitu cha kuungua, vimo mle ndani vinaungua. Ndio tumesema kama mwenge vile. Na ujue iko siku litamaliza nguvu yake, lakini siku hiyo anajua nani? Allah subhanahu. Basi huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya, yeye ndio alifanya jua kuwa ni mwenge unaoungua na kutoa joto kutuletea sisi. Walqamara nura, na mwezi akaufanya nuru. Nuru ndo huu mwangaza ambao kwa kawaida hauna madhara, ukiusogelea huwezi kuungua. Ndio maana ukasikia watu wanakwenda mwezini wanaukanyaga mwezi, lakini usikii watu wanakwenda juani wakalikanyaga jua, kwa sababu jua linaunguza, litayaisha. Lakini mwezi hauunguzi, mwezi unang'ara tu kama tochi. Ukiwasha tochi unagusa, huungui. Kwa ule mwezi unang'ara tu, na ule mwezi una mchanga mwingi mweupe kama mchanga wa pwani. Na unauona mchanga wa pwani siku za mwezi mdande unapong'ara ule mchanga wa pwani, basi na mwezi nao unang'ara vile vile kule kama mchanga wa pwani. Watu wa pwani wanajua kuna mafungu, wakati mwingine maji yakiwa yamekupa kidogo, naliona fungu kule likipigwa na mwezi, lile fungu naliona linang'ara. Basi na ule mwezi kule ni kama fungu lile. Sasa lile linapigwa na jua kule, kwa sababu dunia inakuwa upande wetu sisi sasa hivi usiku Tumelipa mgongo jua kwa sababu kwa upande wa kiza, lakini ule mwezi kule unapigwa na jua kwa upande wake. Sasa ukipigwa na jua unang'ara. Sasa si huku ndo tunauona vile unang'ara, hautoi mwangaza wenyewe ule, ule ni mchanga wake unaorudisha mwangaza wa jua. Kule ni mchana, ukikuona vile kunang'ara sasa hivi kule ni mchana, sisi tuko usiku. Lakini sisi tunauona usiku huku, lakini kwa mwezi uko mchana kule, jua linapiga kule, ndio vile unang'ara, unauona jinsi. Ndio kusema wal qamara nura, na ndio maana mwezi hauunguzi. Zamani sisi tulikuwa tunafanya mchezo na tukipata miwani vya mtu au viko vigae vya darubini vimevunjika vipande, tunaweka kwenye jua, alafu tunaweka karatasi hivi au jani, ukipiga reflection lile linaungua, lile jani linafanyaje? Linaungua kutokana na rays, mionzi inayotoka kwenye kile kioo. Viko vioo maalum vya darubini vya miwani, tuko tunavipata wapi? Unajua utoto tena. Lakini kwa mwezi hufanyi, hata ukiweka mwangaza wa mwezi ukamurikia, hakuna kitakachoungua, kwa sababu mwezi hautoi mwangaza, unarudisha mwangaza. Mfano wake ni kama kukamata kioo kikawa kinapigwa na jua, alafu umekielekeza zaidi upande wa kiza, kitaonekana kinamulika kule kama tochi lakini ule ni mwangaza kutoka kwenye nini? Kwenye jua unamulika pale. Kwa hivyo mwezi kazi yake kureflect, kuakisi mwangaza unaotoka kwenye jua ukaurudisha tena huku duniani kwa upande wenye kiza. Mwenyezi Mungu kaiita nur, hakuiita dhiya. Hakusema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal qamara dhiyaa, au ja'ala ash-shamsa wal qamara dhiyaa. Hakutumia neno dhiyaa kwa vyote viwili, wala hakusema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa wal qamara nura au nuraini. Hakuzifanya zote mbili nuru. Nuru akaiweka kwenye mwezi, dhiyaa akaiweka kwenye nini? Kwenye jua, kuonesha dhiyaa ni kile kinachoweza kuunguza, lakini nuru ni kile ambacho hakiwezi kuunguza. Tumefahamiana? Ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila, na akaupangia vituo huo mwezi. Huu inarudi kwenye mwezi kwa sababu mwezi dhamiri yake ni mudhakkar, shamsi dhamiri yake ni muannath. Washamsi wa duhaha, ha inarudi kwenye jua ni ha, mwezi ni huu. Wa qaddarahu manazila, na akaupangia vituo. Tena hapa kamanda, utakumbuka aya hii inafanana tena na suratu Yasin. Wa qaddarahu manazila hatta ada kalurjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Inaingiliana tena na hapa. Waqaddarahu, akaupangia manazila, vituo. Huu mwezi una vituo. Wale wazee wa zamani kwenye vituo vyao wamesema vituo 28. Mwezi una vituo 28 vya mzunguko. Siku ya 29 na 30 uko mapumziko, service, hauna kituo. Imekuwa kama ruti ya daladala. Nani humu kuna mtu anaendesha daladala atuambie kutoka Fuoni, polisi ya Ufuoni huku mpaka mjini vituo vingapi rasmi anasimama? Sitaki vile vya msaada nini, kituo rasmi hakuna mtu anavijua eh? Sasa mwezi unazunguka, ile ruti yake ni ya kuzunguka, si hivi ya mswaki kwenda na kurudi, yani ya mzunguko. Sasa hivi washaanzisha Dar es Salaam ruti za mzunguko, inazunguka, inaweza katoka Kinondoni ikaenda Temeke ikazunguka tena ikaja zake Buguruni ikaingia Ubungo ikarudi tena Kinondoni. Zile ruti za mzunguko za hivi zipo na za mzunguko zipo. Kwetu tunafikiri za mzunguko bado tushaanza, bado sisi bado tuna mswaki eh? Sasa hii ya mwezi ni ya mzunguko, unakwenda hivi kwa vituo 20 na ngapi? 28. Viwili kwa wale usema zamani, viwili unakuwa una kituo. Ndio zile siku za kuandama mwezi 29 au 30 unakuwa huna kituo. Na vituo ni vile 20 na ngapi? 28. Na vinagawiwa 14 viko upande wa mashariki na 14 viko upande wa magharibi. Sasa watu wa ramli ndio wanapita hapo, kuna manazili ya ramli hapo, wanapiga mahesabu yao. Ukikaa kwenye kituo hichi unafanya hivi, ukikaa huko sitaki kuingia, na kwa sababu sifani ambayo mimi naikubali, ingawa naijua lakini sikubaliani nayo, ya manazili 28, 14 ziko upande wa mashariki na 14 ziko upande wa magharibi. Ndo ramli hiyo, ramli ya manazili iko hapo ati.
Tusifundishane mambo ya ramli hapa, tumekuja kufundishana tafsiri ya Qur'an. Wakadarahu manazila, akaukadiria vituo 28 kwa hesabu iliyosemwa na zama hizo. Manazila ni jamu, kwa hivyo inaweza kuwa hata 100, 28. Litaalamu, Mwenyezi Mungu anasema ili mjue adada sinina wal hisaba, idadi ya miaka na hesabu, ndio lengo lake, mjue. Kafanya hivi mjue idadi ya miaka na hesabu, sio mjue siku za nuksi na siku za suudi. Hakusema hivyo litaalamu ayama nahisati wa ayama suudi, la ayama nahsin wa suudi, hakukusudia hizo. Sasa ile ya uganga tena, sasa kuna siku za nuksi, kuna siku za hivi, kuna siku za hivi. Ikasema litaalamu, ili mjue adada sinina, idadi ya miaka, kwa sababu mwaka unaupata kwa miezi. Sasa ukipata mwezi wa kwanza, wa pili, ikifika 12 unapata mwaka, ikija tena mwaka wa pili, ikija tena mtapata kujua miaka na hisabu za miezi na hisabu za eda yaliyoachwa. Tumefahamiana? Hisabu za umri wa mtu aliyezaliwa, hisabu za miezi ya kulipana mishahara, ya kwenda likizo, ya kudaiana, hisabu ya miezi ya kilimo, ya mavuno, ya kazi, tenda, zote hisabu hizo. Litaalamu adada sinina, hata skuli upate kujua miezi mingapi umesoma, alafu mitihani ifanyike, zote adada sinina wal hisaba. Litaalamu adada sinina wal hisab, mjue idadi ya miaka na hisabu ya mambo mbali mbali. Ma khalaqa Allahu dhalika, hajaumba Mwenyezi Mungu hilo illa bilhaqi, isipokuwa kwa nini? Kwa haki, si mchezo, si batili, haki tupu, ni mambo ya ukweli tu haya, ni mambo ya manufaa haya, kayaumba muyafanyie kazi ili muweze kuishi. Na hii inaashiria wazi kwamba Waislamu walitangulia sana katika mambo ya kalenda na tarehe. Haidhuru ilikuwepo kalenda ya miladia ya Wakristo, kwa sababu wao wamehesabu tangu kuondoka kwa Nabii Isa duniani. Lakini katika maeneo mengine Waarabu nao walikuwa wako mwanzo, na hasa Waislamu kwa kuja hizi hisabu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, hajaliumba Mwenyezi Mungu hilo isipokuwa kwa haki. Yufasilu layati, anazipambanua aya hizi, liqaumin, kwa watu, yaalamuna, wenye kujua mambo. Kwa hivyo kama mnayajua mambo, aya hizi zinafafanuliwa kwa ajili ya kuyajua nini? Kuyajua mambo. Kwa hivyo mpate elimu, mjenge uwezo. Lishai siku hizi inaingia saa ngapi? 2 kasoro dakika 20. Na mnaswali saa ngapi? Ndio hiyo, hata dakika 50 ndio ile pale. Si una dakika 50 sasa hivi? Hebu angalieni. So moja dakika 50. Basi tuache hapa. Inna fi ikhtilafi al-laili wa nahari, tutakuja kuanza katika darasa ijayo.